Amesema mkitii. Kumbe kwanza tutii, ndipo mema ya nchi yatafuata. Kwanza tutii. Kumbe Israeli kwa kumwacha Mungu walipitia hukumu, walipitia adhabu. Hakukuwa mvua, kulikuwa ni shida, njaa, hakuna maji. Lakini Mungu wa ajabu, Obadi yuko kwa Ahabu, alafu Mungu kamgusa Obadi huyo huyo akawatunza watu wa Mungu. 100 wamefichwa, kaficha 50 huku, kaficha 50 huku. Alafu Ahabu hata hajui. Alafu Obadi anachukua chakula huko anawapelekea, wanakula, hajui. Ni njia ya Mungu. Unaona njia ya Mungu? Na ndio maana wakati Obadi amekutana na Elia, Elia anamwambia Obadi, sasa nimekuja, nataka nikajionyeshe kwa Ahabu. Akasema najua Mungu naye mwabudu. Nitakapoenda kumwambia Ahabu nimemuona Elia, Mungu atakunyakua kuondoka. Ahabu asipokuona ataniua. Akasema kama Bwana aishivyo, ninasema kabisa leo nataka nijionyeshe kwa Ahabu. Obadi anasema, je, Bwana wako hakukuambia jinsi nilivyotenda? Jinsi ambavyo niliwaficha watoto wa Mungu, nikawaficha 50 50, nikawahudumia chakula na kuwapa maji? Ilikuwa ni njia nani? Ya Mungu. Kumbe Mungu ana uwezo wa kumfanya hata mtu yeyote akakuhudumia.
Mm. Ni kweli.
Akakuhudumia. Haijalishi ni mbaya, haijalishi ni mzuri, anao uwezo wa kumfanya akuhudumie.
Amina, amina, ni kweli.
Sisi wenyewe bado hatujajitambua. Tungejitambua jinsi tulivyo wa thamani, jinsi Mungu anavyotuhangaikia, wala tusingekuwa na mashaka na huyu Bwana. Ila Mungu atusaidie, si ndio?
Amina, amina.
Mungu atusaidie. Basi kuna ujumbe ule ambao tulienda nao, ule ujumbe wa tulikuwa tunajifunza siku ile.
Amen.
Hebu waliokuwepo siku ile wakati tunajifunza ule ujumbe wa Elia na sadaka ya unga, onyesha mikono tu. Aha, mlikuwepo. Kuna maswali haya mawili nataka niwaulize ninyi mliokuwepo. Si anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Tusiwe tunafundishwa na Pita. Tufundishwe yaandikwe. Si ndio? Yaandikwe ndani yetu. Si ndio? Kuna maswali mawili nataka kwanza Bwana atukumbushe hapa. Kuna maswali mawili tulijifunza siku ile. Bwana alikuwa anatufundisha hapa. Tulijifunza mambo fulani hapa kwamba swali la kwanza ilikuwa je, roho ya Elia haina budi kuja mara ngapi duniani? Wanaokumbuka jibu la hilo swali wanyoshe mkono tu. Kumbe yanaandikwa. Safi kabisa. Mungu awabariki. Yanakuja twasambileleza tusambisha haina budi kuja mara ngapi?